Papikani. Papikani unasemaga ni nini? Videographer ni Papi Lion.
Alafu sasa hivi sio Papikani tena, ni Papi Lion, yeah.
Papi?
Papi Lion.
Hadija.
Sio nyama.
Ni nani? Videographer ni mimi nasemaga mpiga picha hii mashamsham.
Videographer, yes.
Mpiga picha.
Mpiga picha vipi? Kwa sababu hapigi tu picha, anachukua na video.
Kwa nini?
Kwa nini umemwacha kwenye picha peke yake?
Kwa hiyo kusema videographer ndo inajumlisha yote.
Vyote vyote.
Ndio inajumlisha hiyo.
Ni nani cheo chake yani?
Mpiga picha wa Diamond.
Wa nani? Wa Diamond. Basi wanaita mkuu wa sakafu.
Mkuu wa saka. Bwana, tumepiga naye story pia. Kilichotokea jana, mlimshtukiza ama mlipanga kwa yale yale ambayo tumeyaona jana kwa kupitia mitandao ya kijamii, au mlitengeneza content fulani hivi kwa sababu ilikuwa
Labda mtengeneze tu.
Eh.
ghafla sana? Papi.
Tukaenda Nairobi tuka connect flight pale, tukaja Tanzania, tukafika kama saa ngapi? Saa 9 hivi usiku, tukavizia muda na private jet, tukaingia Songea. Songea tukamaliza show pale mida kama saa 12, tukachukua tena private jet tukaruka hivi tukaja Dar hapa, ndo tukafika pale sasa unavyoona pale, ndo tukawa tumetoka sehemu kula, tukachana chakula nini nini, tukaja pale. Simba alikuwa amechoka sana yani amechoka sana kwa sababu wewe mwenyewe unarudi nilivyokuelezea mwenyewe tu ukisikiza hapo unachoka. Kwa hiyo tulipofika pale ndani, mama alikuwa hajui chochote kwamba amefika au vipi vipi. Sasa ile chupa ilikopo ipo kwa pembeni, yeye alikuwa anakunywa maji, kwa hiyo hakutaka kabisa kwamba mwanae labda atangaze maji. Unajua chupa ikishaonekana na kwa tunapo ndo tayari tangazo hiyo.
Mm.
Kwa hiyo ndo akaichukua haraka haraka akaitupa chini, tumeelewa hapo.
Yeah.
Ya ndo process ilikuwa hivyo. Issue ni kwamba mama amelinda brand ya mwanae, yani kwamba hakutaka kuleta uzembe kabisa kwenye mambo
Mambo ya maokoto, alizingatia maokoto.
mambo ya ukoto.
Muhimu.